Na wakulima wa kahawa humu nchini wametakiwa kuzingatia kanuni za ukataji misitu za Umoja wa Ulaya AUDR, mfumo muhimu uliobuniwa kupunguza ukataji miti na kukuza kanuni endelevu za kilimo. Udhibiti huo ni sehemu ya mikakati mipana inayolenga kupunguza uzalishaji wa gesi chafu katika ama chafuzi katika uchumi mzima na vilevile angalau asilimia 55 ifikapo mwaka 2030. Akizungumza katika kiwanda cha kahawa cha Kipkelion, Charles Okwiri, afisa wa mradi wa kampuni ya Solidared, amesisitiza umuhimu wa wakulima wa kahawa wa Kenya kuzingatia mahitaji ya AUDR.
Direct sale is better as compared to Nairobi Stock Exchange, where we normally sell our coffee, because direct sale is fetching higher prices. But the challenge with direct sales is that these buyers, they have not even visited these unions.
Na mtazamaji, inatamatisha sehemu ya kwanza ya taarifa za yanayojiri. Nitakuwa narejea na mazungumzo kwenye sehemu ya pili, tukiendelea kufichua ama kuangalia baadhi ya masuala yanayozunguka utata unaomkabili naibu rais Rigathi Gachagua, huku mchakato wa kumbandua afisini ukiwa unaendelea na kutarajiwa kung'oa rasmi nanga kwenye bunge la seneti hapo kesho, na vile vile kotini kukiwa kuna mengi ambayo bado hayajabainika.